Karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 29 Machi 2020. Tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaendelea na Samueli wa kwanza kila Alhamisi na kila Jumapili. Na leo kama tulivyosomewa tuko kwenye mlango ule wa 23. Na mlango wa 23 tutaona habari zaidi za Daudi na mfalme mtarajiwa ambaye ni taswira, picha ya Kristo, picha ya mtu wa ndani, mtu anayempendeza Mungu dhidi ya mtu ajulikanaye kama Sauli, mfalme ambaye anaondoka, mtu wa kale anayetakiwa kufa. Na anakufa katika mwisho wa kitabu hiki. Atakuwa amekufa. Na ukoo wake wote utaondoka. Daudi atatawala. Daudi anaitwa rafiki wa Mungu. A man after God's own heart, au mtu ambaye moyo wake umependezwa, unampendeza Mungu. Ni mtenda dhambi vile vile kama mimi na wewe, lakini ni mwenye imani isiyotikisika. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunaona kwamba ndo taswira ya Daudi. Tulishaona hiki kitabu kinavyoenda, kwa hiyo hatuna haja kukaa tunakirudia rudia. Lakini tunajifunza mambo mengi katika sura hii, katika sura ya leo, lakini katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunaona maisha ya kila siku ya mwanadamu anapoanguka na kusimama, anavyopitia katika kupungukiwa imani, katika maisha yake anapungukiwa, anaishi kwa tabu, anafanya nini. Kwa hiyo tunaona wote, tunamuona Sauli, tunamuona anampendeza Mungu wakati fulani, anakosea na anakosea kabisa. Tunamuona Daudi naye wakati mwingine anakosea, lakini bado anaendelea kumpendeza Mungu pamoja na makosa yake. Kwa hiyo natamani niongelee mambo yaliyotangulia kuhusu sura zilizotangulia, lakini huo muda haupo. Ngoja tuende moja kwa moja katika sura ya leo. Soma mlango wa 23 mstari wa kwanza. Okay. Kabla sijaenda kwenye sura kama sura, labda tutoe picha ya nini tutajifunza katika sura zote hizi. Tutajifunza vitu kadhaa kutoka kwa Daudi kama tulivyoona katika sura 22, lakini ambavyo vinahusika na maisha yetu ya kila siku. Maisha ya kila siku. Kitu cha kwanza kwenye sura ya 23 tutajifunza kwamba Daudi sasa ni kiongozi. Daudi sasa ni mcha Mungu. Ni mtu aliyeokoka. Ana watu wako pembeni yake. Kuna watu 600 sasa wameshakuwa, walianza 400. Na tunaona kwamba walikuwa ni watu hohehahe, watu waliokuwa hawana sifa katika dunia ya leo. Yaani dunia ikikuangalia inakuona huifai. Lakini Daudi anawachukua hao wasio na sifa. Na hao ndio Mungu anawatafuta. Lakini anataka wakue. Sio kwamba mtu atoke duniani bila sifa. Kuna watu ambao hawana sifa, hawataki kwenda kwa Kristo. Hana sifa na hataki kwenda kwa Kristo apate sifa. Au mwingine anafika kwa Kristo hataki kuzibeba zile sifa. Hapana, Mungu anataka tukiitwa bila sifa. Wengi wetu tumeitwa bila sifa hapa. Wengi. Sifa za dunia ni nini? Ni elimu. Wengi wetu tumeitwa bila elimu. Sifa za dunia ni nini? Ni utajiri. Wengi wetu tumeitwa bila utajiri. Sifa za dunia ni nini? Ni uwezo labda wa vyeo. Wengi wetu tumeitwa bila vyeo. Kwa hiyo tunapoitwa lakini tunaona kwamba wale waliokusanyika kwa Daudi, walioitwa na Daudi, wengi walijipeleka kwa Daudi, waliokuwa na madeni, waliokuwa na wametengwa na mamlaka na nini, wakakusanyika wakatengeneza jeshi, wakatengeneza kundi lililokuwa linafanya kazi. Na tunaona linaenda kuokoa watu hili. Picha yake ni watu ambao wanaenda wanapata ujumbe wa Mungu, wanapeleka wokovu. Tunaona kwamba kuna mji unaitwa Keila, wanaenda kuokoa watu waliokuwa hawana sifa yote. Hawana elimu, hawana ujuzi, hawana chochote, hawana nini, lakini baadaye wanakusanyika kwa mtu wa Mungu Daudi. Mungu anaweka vipawa vyake, Wanakuja kuwa watu wa faida. Na ndio kazi ya kanisa by the way. Inatakiwa ichukue watu waliokataliwa, wasio na sifa. Hata ukienda kwenye makanisa watakaa nyuma kuliko wote. Halafu iwatengeneze na wenyewe watengenezeke. Sasa ndio picha tutakayoiona. Sasa tutaona kwamba baada ya hawa watu kutengenezwa, Daudi anapata taarifa kwamba kuna mji unaitwa Keila unaenda umepigwa na Wafilisti. Nguvu za shetani zinatawala pale. Hawajaokoka kwa mfano. Au wamepigwa tu katika maisha ya kawaida. Wanaonewa. Tutaona kwamba Daudi katika taabu zake, katika kuwindwa kwake na kutafutwa kuuawa, baada na kwenye taabu zake anaenda kuokoa watu ambao wana taabu kuliko yeye. Au wenye taabu kama yeye. Wote walikuwa katika hatari ya kufa. Lakini tunajifunza sasa katika hoja hii, labda nimetangulia kwenda huko kabla sijaisoma, tunajifunza kwamba unapokuwa labda ni kiongozi, unaweza kuwa ni mwanaume katika nyumba. Unaweza ukawa ni mama, una watoto unawaongoza, una watoto 6, 7, wawili, watano, wangapi? Unaweza ukawa ni kiongozi tu wa serikali, unaweza ukawa ni kiongozi wa kanisani, ni mchungaji, ni kijana anayeongoza vijana wenzake, au ni kijana mkubwa ambaye anataka aongoze wadogo zake katika kumcha Mungu. Utagundua kwamba wewe utapata maono, lakini watu wanaweza wasielewe maono yako. Ukajikuta unatembea peke yako mbele. Hiyo hoja tutaiona kwamba usitegemee kwamba unapokuwa umepewa maono, unapokuwa una kitu au hata una marafiki au ni mke labda ana kitu anataka kumwambia mume wake au ni mume anataka kumwambia mke wake, usitegemee kwamba mwenzako atakuelewa mara moja. Kwa hiyo asipokuelewa ujue ndivyo ilivyo. Usianze kukata tamaa na kuchukia na kuudhiwa. Hapana. Tutaiona hiyo. Lakini pia tutaona kwamba, na ni hoja kubwa sana na hii ya kila siku, unapowatendea watu wema uzuri, ukawatendea watu wema, usitegemee kwamba watakurudishia wema vile vile. Tutaiona katika mistari inayoanzia 6 na kuendelea pale. Usitegemee watu ukiwatendea wema na wenyewe kwamba labda watakurudishia wema. Na isikuzuie kutenda wema kwa hao tena na kwa watu wengine tena wakati mwingine. Mwingine anasema bana, mimi kila siku watu ninawatendea wema, wao wananitendea ubaya na mimi basi na mimi naacha kutenda wema. Hapana. Kristo asingeweza kutufia sisi basi. Lakini pia tutajifunza kwamba kuhusu Daudi kwamba unapokuwa umezingirwa na taabu na matatizo, ujue kwamba kuna Mungu, kama unamcha yule unayemcha, yuko nyuma anafanya kazi upande usiouona wewe. Utaona matokeo tu. Hii tutaiona katika mistari ya kufungia sura ya leo, ambapo Sauli yuko ameshajikusanya, ameshamzingira Daudi. Ile karibu anaanza sasa labda kushuti na kuanza kumpiga Daudi. Wanaambia nyumbani kwako huko matatizo yameshatokea, Wafilisti wanakaribia kukumaliza huko. Wameshateka mji wako. Ikabidi aachane na kumtafuta Daudi, akimbie kwenda kujiokoa nyumbani kwake. Yamkini angeweza kukuta watoto wake ameshauawa wote. Japo walikuja kuuawa sio sura nyingi zijazo. Maana yake ni nini? Wakati matatizo wanadamu maovu yanakuzingira, kama una Mungu, kama unamtumikia Mungu, umesimama katika haki, ujue kwamba kuna Mungu anafanya kazi upande wa pili usiouona, utapata msaada usioujua umetoka wapi. Kwa mfano Daudi alikuwa hategemei kitu kama hicho. Anakuta adui yake ni Sauli, ameshamzingira, saa yote watamkamata. Alipokuwa taarifa zinamfikia kwamba nyumbani kwake Sauli kunaungua moto, hebu ngoja nenda kimbia kajiokoe mwenyewe. Daudi anapona. Basi twende katika sura yenyewe tuanzie. Tukao tumeona vitu vitatu vikubwa. Na tutaona vitu vingine. Kwa mfano tutajifunza kitu kuhusu Jonathan. Tutajiona kwamba Jonathan ni rafiki wa Daudi, lakini hiyo ni hoja ya nne tutaiona, lakini sio muhusu Daudi moja kwa moja. Lakini hayuko tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya Daudi, na yeye anajikuta hafaidi ule ufalme wa Daudi. Mstari wa kwanza Biblia inasema, mlango wa 23 Samuel wa kwanza nasema hivi: Kisha wakamwambia Daudi na kusema, angalia Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni kwa kupulia. Basi Daudi akamuuliza Bwana na kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama sisi tunaogopa hapa katika Yuda, je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza tena naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hawa Wafilisti mikononi mwako. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake wakapigana na hao Wafilisti, wakateka ng'ombe zao na kuwaua uwaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila. Hoja ya kwanza tunaipata huko. Daudi huyu sio mtu ambaye unaweza kusema kwamba ni mtu mwenye, sio mfalme tayari, bado hajawa mfalme. Alishapakwa mafuta kwenye mlango wa 16. Lakini kwa lugha nyingine ni kama mtu aliyekwishaokoka, ashamwamini Yesu Kristo, lakini nguvu za Mungu hazimkalii kwa sababu hazijamfikia. Kumbuke mitume walikuwa wameishi na Yesu Kristo kwa muda wa miaka 3.5. Lakini Yesu alipokuwa anapaa, alipokuwa amefufuka pale hajapaa, aliwaambia sema hapana, mtulieni hapa hapa kwanza. Mimi nikishaondoka msianze kazi mara moja. Msubiri, nilikuwa na ninyi ndio, mnajua nguvu zangu ndio. Mliona utukufu wa Mungu tulipopanda mlimani kwenye Mathayo 17 ndio, lakini subirini kwanza nguvu ya Mungu itakapowafunika. Ndipo siku ya 50 baada ya kupaa kwa Kristo, nguvu ikashuka, wakaanza kufanya kazi. Daudi alikuwa bado ni mtu anayewindwa, ufalme ulikuwa bado kwa Sauli. Lakini na tunamwona kwamba alikuwa amejificha, alikuwa amepeleka familia yake kwenye mlango wa 22, alikuwa amepeleka familia yake kwa mfalme wa Moabu ambao ni mababu zake kwa upande wa bibi yake huko. Wakawa wamekaa kule, yeye akawa na landalanda tu anakimbia kimbia, na alikuwa katika pango la Adulam. Yaani ni mtu anaishi mapangoni, lakini alivyosikia kuna matatizo sehemu katikati ya taifa lake, taifa la Mungu, anamuuliza Mungu, anasema Bwana, naomba uniambie. Nina watu 400 waliokuwa hohehahe. Nimeshawatengeneza saizi ni jeshi kubwa, saizi wamefika 600. Niende nikaikomboe Keila watu wako? Mungu anasema nenda. Nenda kawakomboe dhidi ya Wafilisti. Alishawakomboa Waisraeli mara nyingi dhidi ya Wafilisti. Kwenye mlango wa 17 aliwakomboa dhidi ya Goliath na Wafilisti wenzake. Mungu anasema nenda. Akaja akamwambia watu wake wale waliokushawatengeneza ambao walikuja kwake hawana chochote. Wakamwambia sasa angalia, tuko hapa, tuko katika Yuda nchi yetu wenyewe, tuna hofu hofu, saa yote tukauawa na Sauli na hatuna makazi, hatuna nini. Sasa tukienda kupigana vita na Wafilisti, yani maana yake tunatengeneza adui wa pili sasa. Watu hawataki Biblia inasema yeyote atakaye anasema atakaye itunza nafsi yake, atakaye itetea nafsi yake ataiangamiza. Na yeyote atakayeitoa nafsi yake kwa ajili ya Kristo ataiokoa. Hawa watu wanataka kutunza nafsi zao ili kusudi wasipate maadui, wasipigane na Wafilisti. Watu wako tayari kupeleka injili ili kusudi giza la upotevu wa wanadamu liondoke katikati ya watu, kwa sababu hawana courage, hawana ujasiri. Hawa watu hawana ujasiri. Lakini kiongozi wao Daudi, kwenye picha ya rohoni Daudi ni Kristo. Picha ya rohoni. Kristo anasema nenda, niko tayari. Na yuko tayari kukuongoza. Lakini sisi tunaogopa. Tunataka kutunza nafsi zetu nyuma muda wote. Hapana, sio Mungu anachotaka. Mungu anatutaka, anasema yote atakaye ihatarisha nafsi yangu kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa hiyo wanamwambia hapana, sisi bana yamkini tusiende. Daudi akaona sasa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba unapokuwa kiongozi, unapokuwa umetangulia mbele, usitegemee kwamba Mungu ameshakwambia nenda, huna shida. Lakini wenzako hawajasikia ile sauti ya Mungu. Kazi yako njoo mbele kaihubiri waisikie. Mungu anasema hivi, anasema hivi, Biblia inasema hivi, neno la Mungu liko hapa. Mungu anasema katika neno lake. Walielewe na wenyewe. Kwa hiyo hapa katika kundi zima aliyekuwa anajua alikuwa ni Daudi peke yake. Hao wengine wamebaki nyuma, wanasema sasa tutakufa huko. Daudi akasema labda Sikusikiza vizuri. Ngoja nikasome vizuri andiko langu vizuri. Nikasome Biblia vizuri. Akarudi akamuuliza Mungu. Mungu akasema nenda. Yamkini Mungu angeweza kumuuliza akasema sasa ina maana uniamini tena? Akaja nafikiri akawaambia wakamuelewa, wakateremka, wakaipigania Keila, Keila ikapona. Keila ikapona. Leo hii tuna jukumu la sisi kusimama imara kiroho na kuihubiri Biblia yote na kuwajulisha watu nyakati zinazokuja mbele yetu. Kuna sura 22 za Ufunuo. Watu hawajui chochote. Watu wanasimama tu makanisani wanarusha mikono hivi. Bwana Bwana tunakusifu na nini? Mungu amesema vitu vingi, anasema watu wataanguka kwa upanga, watu watakufa kwa magonjwa, watu watakufa kwa vita, watakufa kwa njaa. Lakini watu wamekaa kimya kimya. Hawataki kutoka. Kwa hiyo tuna jukumu la kutoka, na kwa wale ambao ni viongozi, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni nani, watoto wako lazima uwaonyeshe maono yako ya kumcha Mungu, ya kumtumikia Mungu, ya kumtii Mungu, ya nguvu za Mungu ambazo zinakuongoza. Mstari wa 6 anaendelea anasema, ikawa Abiathari mwana wa Ahimeleki alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivera mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mikononi mwangu kwa maana amefungwa ndani kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani ili waishukie Keila na kuhusuru Daudi na watu wake. Naye Daudi akafahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, "E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimeisikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mikononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie Mungu wako mtumwa wako." Naye Bwana akamjibu akamwambia atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mikononi mwa watu wangu mimi na watu wangu mikononi mwa Sauli? Bwana akasema watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka kutoka Keila wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Pointi ya pili tunayoiona hapa ni kwamba usitegemee kuwatendea watu wema wakakurudishia wema. Hawa watu wa Keila wako wanauawa na vita havina macho. Wakiingia walikuwa wanaua kila kitu. Anakuja wana mfalme anaitwa Sauli, wanalipa kodi, wanafanya nini, lakini hashughuliki na matatizo yao. Daudi katika kukimbia kimbia anamkimbia huyu mtawala, anapata taarifa kwamba ndugu zake, watu wa taifa lake wa kijiji au mtaa au wilaya ya Keila wako wanapigwa na Wafilisti. Akamuuliza Mungu kwanza. Lazima huyu mtu ni mtu wa Mungu. Anashuka, Mungu anasema nenda, na ndo anapata upinzani kwa watu, baadaye anawahakishia wanaenda. Wanashinda vile vita. Lakini wakati wako kule kwenye ule mji, labda wanapumzika mle kwa sababu walikuwa hawana makazi. Wanapumzika katika mji walioshinda ule. Taarifa zinamfikia Sauli, Sauli anashuka na kusanya majeshi kwenda kuipiga hiyo hiyo Keila, mji wake wa nchi yake yenyewe, kwa ajili ya Daudi tu. Sehemu ambayo alitakiwa awatunze, awatetee, awapiganie, lakini anaenda kuwapiga katika kumtafuta Daudi na watu wake 600. Daudi anapata taarifa. Alikuwa na intelijensia zake. Anaambiwa Sauli yuko njiani, anakuja na wamesha kuzingira sasa. Anarudi tena anamuuliza Mungu. Lazima ukiamka asubuhi muulize Mungu, siku yangu inafananaje leo mchana? Je, huko nakoenda Mungu naenda kufanikisha anachokifanya? Mungu, afya yangu ni nzima leo. Mungu, nitapata chakula leo. Daudi anamuuliza Mungu mara nyingi nyingi nyingine tena. Mungu anamwambia, anamuuliza anasema sasa niko hapa nimeshawakomboa hawa watu wa Keila. Lakini huu mji unakuja kupigwa kwa kunitafuta mimi. Je, watu wa Keila kwanza Sauli atakuja kunipiga kweli? Mungu anasema ndio atakuja. Wala usiwe na wasiwasi. Matatizo yanakuja. Magonjwa yapo.
Mungu, je, nitaishi bila kuugua kabisa mpaka milele? Ni mpaka siku ya kifo? Mungu atamwambia hapana, siku fulani utakuwa unaugua. Ndio picha yake. Sauli anakuja, adui anakuja. Je, Mungu, watu watanitenga, wanakuniweka kwenye mitego, wanikamate? Mungu anasema ndio. Je, adui jirani zangu watanigeuka kwa hili na hili na ndio. Watakugeuka, watakusema vibaya. Mungu akamwambia ndio. Akamwambia Sauli anakuja kweli, adui yupo. Hakumwambia hapana wewe ni mtu wangu mwema, hakuna tatizo kwamba hapana, anasema anakuja. Ninachokutaka wewe kaa vizuri na mimi ili kusudi nikuokoe. Nina taarifa zote. Akamuuliza mara ya pili sasa. Akija kuipiga Keila na kunipata mimi, hawa watu watanitoa au watanificha, watanitetea, watakuwa upande wangu au watakuwa upande wa Sauli? Hawa ndio toka kuwakomboa. Akasema watakutoa uwawe. Mungu akamwambia, unapowatendea watu wema, usitegemee kwamba watakurudisha wema. Unaweza kuwa ni mama, unaweza kuwa ni baba, una watoto wako mwenyewe wa kuwazaa. Usitegemee kwamba upendo utakao wapa lazima watakurudishia. Ni binadamu kama wewe. Unaweza kuwa ni mume labda unamtendea mkeo vitu hivyo, usitegemee kwamba atajitunza labda siku akipata nafasi ya kukusaliti atakusaliti. Hawa watu walikuwa wametoka kukombolewa na Daudi. Ni wanadamu hawa. Lakini leo atakwambia Mungu anaenda kukutetea hakuna ubaya. Hapana, Mungu anamwambia watakuja, watakukamata. Kimbia. Jiokoe, chukua hatua. Ndicho tunachokiona huko. Mtu akija kuambia mambo yote yatakuwa mazuri, ujue anakudanganya. Kama angekuwa ni mazuri, angekuwa mazuri kwa Daudi peke yake. Kwa sababu alikuwa amekaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo tunapowatendea watu vitu tusitegemee kwamba wataturudishia wema. Ukimtendea jirani yako ukampa labda umepata kitu ukampa jirani yako, usitegemee kwamba na yeye akipata atakupa. Au unaweza ukampa leo, kesho ukasikia anakusema maneno ya mchawi. Yule uliokuwa unampenda ukagundua kwamba ndiye adui yako. Na somo la leo utagusa hicho kitu. Somo la pili itakuwa, lakini tuende katika maeneo machache. Tuende katika, na nitasoma katika King James. Tuende katika Wakorinto wa pili. Ili swala limempata Paulo. Paulo anaanzisha kanisa la Korinto na makanisa mengi mengine. Lakini katika kuwahubiri, kuwafundisha, kufanya nini, ni kama wanamgeuka. Tuende katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 11, mlango wa 12, tusome mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa pili 12:15, Biblia inasema hivi. Anasema, nitaisoma kwa King James alafu nitaifafanua, anasema hivi: And I will very gladly spend and be spent for you, though the more abundant I love you, the less I be loved. Paulo anawaambia Wakorinto hivi. Na anasema niko tayari kutumika, kutapanya nilicho nacho, naam hata kutapanywa mimi mwenyewe, tena kwa furaha. Pamoja na kwamba kila ninavyokupenda watu wa Korinto sana ndivyo mnavyonichukia zaidi. Hii ndio iliyompata Daudi Keila. Ametoka kuwakomboa, yeye mwenyewe hayuko salama, lakini anaweka rehani maisha yake kwa ajili ya mji, lakini ule mji uko tayari kumtoa auawe. Ndiyo alimpata Kristo. Kristo anakuja kwa ajili ya taifa lake. Hilo hilo ndilo linamtoa kwa Pilato. Pilato anasema tumwache huyu, anasema hapana, uwa huyo. Sasa ukitaka kuwa Mkristo aliyekomaa, anayefanana na Kristo, anayefanana na Daudi katika kwa jinsi ya rohoni, uwe tayari kuwapenda watu ambao wakipata nafasi watakuchukia. Wakipata nafasi watakusema mabaya nyuma ya mgongo wako. Tuwe tayari.
Ukiwa na jirani yako usiangalie, usiseme kwamba kuna siku fulani jirani yangu nilisikia anasema vibaya basi kuanzia sasa simsalimie. Hapana, msalimie. Mpe tabasamu. Tunaona hayatakuwa ameanzia kwangu na wewe, yatakuwa ameanzia nyuma zaidi, ameanza kwa Kristo, ameanza kwa Daudi. Kwa hiyo hawa watu wa Keila na kama Paulo anavyowaambia Wakorintho anasema mimi niko tayari kutapanywa mwenyewe na hata kutapanya nilicho nacho kwa ajili yenu Wakorintho. Ila ninajua kila ninavyokupenda sana ndivyo ninavyochukiwa na ninyi zaidi. Lakini lazima tuendelee kuwapenda wanadamu. Imeandikwa huko. Unaweza ukawapenda hata watoto wako. Ukafanyia chochote lakini bado wasikupende. Unaweza ukawa ni mtoto ukamfanyia baba yako mama yako vema chochote kile lakini bado asikupende. Ni mwanadamu huyu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na hiyo inaweza katokea upande wote. Unaweza ukawa wewe ndio unamtendea vibaya mwingine au mwingine akawa anakutendea vibaya. Kwa sababu wote ni wanadamu. Maana yake ni nini? Lazima tutende wema kwa ajili ya Mungu muda wote. Kwa sababu tuende katika Wakorintho tutaona sababu yake inapatikana katika Wakorintho wa kwanza. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa pili kabla tulipotoka kwenye Samueli wa kwanza tuliingia kwenye Wakorintho wa pili. Rudi kushoto kuna Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa mwisho kabisa anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15 mwisho Biblia inasema hivi. Anasema hivi, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Unapowatendea watu wema unatenda kazi ya Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha na nimekatiza huu mstari nifafanue kidogo afu nitaendelea na huu. Katika Mathayo mlango wa 25 nenda kasome, kuna mifano, kuna mafundisho makuu matatu kwenye Mathayo 25. Mojawapo ni siku ya hukumu ambapo watu wengine watawekwa upande wa kushoto wengine upande wa kulia kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kristo atakuwa anasema mlivyowatendea watu mema mlikuwa hamwatendei, mlikuwa mnanitendea mimi. Kama ulienda kumuona mtu amefungwa, ulienda kuniona mimi nilipokuwa nimefungwa. Kama ulimpa chakula mwenye njaa, ulinipa mimi chakula mwenye njaa. Kama ulimpa mtu injili, ulinipa mimi injili. Biblia inasema hata ukiwatendea watu wema wasiposhukuru, Mungu ana taarifa. Na actually ni vizuri usishukuriwe na wanadamu. Kwa sababu kushukuriwa na wanadamu, anasema unakuwa umeshapata thawabu yako, huhitaji tena, huna unachodai, huna deni. Ni sana mtu unaenda unamkopesha leo kesho anakulipa. Unakuwa tayari mmeshamalizana. Lakini anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 anasema hivi, muimarike msitikisike mkazidi sana kutenda zaidi kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Mema yoyote tunayoyatenda yote siku fulani, wakati fulani, katika ulimwengu huu na hata ule ujao yatalipwa. Na kila baya litalipwa vile vile. Kwa hiyo tunaposikia maneno yasituhukumu, badala yake yatujulishe ni njia ipi itufaayo kuiendea. Ukitenda wema usiseme mbona nimetenda wema sijawahi kuona majibu yake. Huwezi kujua utauhitaji labda wema huo baada ya miaka 20. Labda wema uhitaji sasa hivi unajitosheleza, utahitaji baada ya miaka 10 labda huna nguvu. Labda utahitaji baada ya miaka 20, labda wakati huo labda unaumwa, wakati ndo ukiupata leo wewe huna nani, huna ziada ya kujiwekea. Kwa tunaona pointi ya pili kwamba unapowatendea watu wema au unapowapenda watu usitegemee kwamba watakupenda. Pointi ya tatu. Ndio tunaikuta huko. Imeandikwa. Pointi ya tatu. Tutaruka mstari wa 14 ambao una habari za Jonathan. Tutaenda kwenye habari za Daudi za mwisho. Pointi ya tatu tunaiona iko kwenye mstari ya mwisho mwisho wa sura. Ni inahusu unapokuwa uko katika kazi ya Mungu. Uko katika kazi ya Mungu. Mara nyingi ni katika kazi ya Mungu.
Unampendeza Mungu? Unafanya kazi kama Daudi hivi? Unafanya kazi kama Paulo, eh? Ujue kwamba labda watu wamekufanyia mabaya. Daudi hapa watu wamemfanyia wamemsaliti. Leo hii wanadamu wanasalitiana. Wanasalitiana. Katika kila namna. Katika kila namna. Usaliti ni pale ambapo ulitakiwa kumtendea wema mtu fulani ukaenda ukamtendea ubaya. Umemsaliti. Watu wakikusaliti maadamu uko katika pendo la Mungu, katika kazi ya Mungu unampendeza Mungu, ujue kwamba Mungu atakuokoa katika matatizo haya. Na hata kuokoa yamkini katika njia unayoiona waziwazi. Pana. Ukisoma katika Paulo na Sila walipokuwa Filipi. Kwenye mlango wa 16 walirudi sehemu walipokuwa wameshahubiri, wakaenda Derbe na Listra na nini, wakashukia mpaka Makedonia, wakaingia kwenye mji maarufu unaitwa Filipi, wakafungwa pale. Wakamatwa wakawekwa ndani. Usiku wakawa wanapiga nyimbo zao. Paulo na Sila waliomba, wakaanza kuomba, wakaimba. Milango ya gereza ikafunguka. Hapo hapo wakaanza kutangaza injili. Yule mtu alikuwa amewafunga yule ndo akawauliza akasema, Bwana zangu nifanye nini? Matendo ya Mitume 16:30-31. Nifanye nini nipate kuokoka? Inaonekana ninyi watu mnaokoa. Mungu wenu anaokoa huyu. Walikuwa hawategemei kabisa kwamba milango ya gereza inaweza yenyewe ikapasuka. Mungu anafanya kazi usiyoiona katika kukuokoa unaposimama katika kicho. Lakini sio yoyote yule. Anafanya kazi kwa Paulo. Anafanya kazi kwa Daudi. Sio kwa Sauli. Sauli hamfanyi kazi namna hii. Baadaye Wafilisti watamkamata wamkate kichwa. Leo hii utaenda kwenye makanisa wakwambie Bwana anaenda kukusaidia siku zote, maadui zako wote ataweka chini. Umempendeza Mungu leo? Umempendeza, unamuudhi Mungu. Alafu Mungu anaenda kuwabariki wote. Injili ya baraka za uongo haiko hapa. Haipo. Haipo. Lakini ukisimama katika nafasi ya Daudi, ukasimama katika nafasi ya Paulo, ukasimama katika nafasi ya Daniel, ukasimama katika nafasi ya Yusufu. Tutakuja kuiona katika somo la pili. Yusufu anaitwa kutoka gerezani, anaenda kukalishwa na mfalme wa Misri, Farao. Mungu anafanya kazi upande wa pili ambao wewe huoni. Wewe unahangaika hapa, unapambana hapa, Mungu anisaidie hili na hili. Mungu yuko anafungua mlango upande wa pili, anakuambia njoo upitia mlango huko, huko hakupitiki, njoo. Anakufungulia mlango. Kwa sababu umesimama katika haki. Mstari wa 19 turudi katika Samueli wa kwanza, Biblia inasema ndipo wale Wazifi. Sasa Wazifi hawa ni sehemu ambapo ni sehemu ya hizo nchi alizokuwa anazikomboa Daudi, ni nafikiri ni sehemu mojawapo ya Keila hapo. Ni sehemu alipokuwa amejificha. Tutaiona kwenye mlango wa 14, lakini mstari wa 14, lakini twende 19 tumalize hii sehemu, tutarudi nyuma kidogo. Anasema hivi, ndipo wale Wazifi wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni mwa Horeshi, kilimani pa Hakila, upande wa kusini wa Yeshimoni? Mstari wa 20. Basi sasa mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mikononi mwako mfalme. Mstari wa 21. Naye Sauli akasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana kwa sababu mmenihurumia. Nendeni na wasihi mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha. Tena ni nani aliyemwona huko? Maana nimeambiwa kwamba atenda kwa hila nyingi. Mstari wa 25 anasema, chunguzeni basi mkayajue maficho yake yote anapojificha, njooni kwangu tena msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa akiwapo katika nchi mimi nitamtafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Nao wakaondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli, lakini Daudi na watu wake walikuwako nyikani pa Maoni katika Araba upande wa kusini mwa jangwa.
Mstari wa 25 anasema basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta, watu wakamwambia Daudi, basi kwa hiyo anasema basi kwa hiyo Daudi akashuka mpaka mwambani akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima na Daudi na watu wake upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Mstari wa 27 sasa ndio wokovu unakuja wa Mungu. Anasema hivi: lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi kwa kuwa Wafilisti wameshambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Selahamalekoth. Naye Daudi akakwea kutoka huko akakaa ngome ya Engedi. Unaona kwamba ni habari ndefu kidogo, lakini Sauli karibu anakamatwa na Daudi. Na anatiwa mikononi na watu aliowakomboa wazifu. Ni sehemu ya Wakeila, ni watu wa Daudi, ni watu wa taifa lake. Na alishawakomboa kutoka kwa Goliath. Wote hawa. Lakini wanashiriki katika mipango ya kumtia mikononi mwa Sauli amuue. Na wana taarifa, wanajua Daudi ni mtu wa Mungu. Sauli wanajua uovu wake. Na utaona kwamba Sauli pamoja na kwamba hayuko na Mungu, anamtumia sana Mungu, anasema Bwana Mungu awabariki sana. Leo hii watu unasikia kwamba tunamtumikia Mungu wetu, wanamkataa Mungu kwa matendo yao na kwa maneno yao. Unaona watu unakuta watu ni wapiga ramli, ni wako kwa makalumanzira kila siku unasikia, lakini Mungu awabariki sana. Amina amina. Amina nyingi ziko mdomoni mwao. Zile amina nyingi unazosikia kwa wanadamu, nyingi usizikubaliki. Si kama nimeongea Kiswahili fasaha. Usizikubali kubali. Ukisikia mtu anakupa amina nyingi, amina nyingi, usizianze kuzihesabu kama zina maana sana. Hapa unamuona amina za Sauli. Sauli anasema Mungu awabariki sana. Kwa sababu mmenihurumia. Mstari wa 21 anasema naye Sauli akasema na mbarikiwe ninyi na Bwana. Mnadhani hii baraka inafanya kazi hii? Hii baraka ya Sauli inafanya kazi? Lakini leo hii watu wanaenda kutafuta baraka kama za Sauli. Hawako na Mungu, hawasikii neno la Mungu, hawasikii sauti ya Mungu. Watu wanapokea zile baraka. Unapokuwa umesimama vizuri na Mungu, hata kama utakuwa umezingirwa na matatizo mbele na nyuma, simama. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe tayari kuwa mwaminifu hata kufa. Alafu mwachie Mungu uone mkono wake. Na Biblia inasema Mungu hufanya kazi katika udhaifu wa mwanadamu. Wakati ambapo njia zako zote zimeshindikana. Leo hii watu wanazeeka na magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, kansa, unakuta huku nyuma haina makosa moja kwa moja, lakini wanaweka sana kitu kinaitwa insurance ya afya zao. Mimi unaweza kukuta na insurance mbili tatu. Ana insurance ya serikali, ana insurance ya mtoto wake, ili kusudi alindwe asije akaugua, akiugua atibiwe. Insurance kubwa inakuwa mipango ya mwanadamu. Insurance yako na ya kwangu inatakiwa. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wa ulindao wanakesha bure. Leo hii wanadamu atakwambia mipango yake yote. Mpango wa mwisho kabisa ni jinsi ni Mungu wake. Okay, Mungu anaweza katamka mdomoni kama Sauli, lakini anatakiwa amaanishe kutoka katika moyo. Uwe mtu yoyote ambaye hayuko tayari kusikiliza somo kama hili, hayuko vizuri na Mungu. Hawezi.
Leo hii watu wanataka kwenda kwa Mungu wachambue kwenye Biblia sehemu zinazowapendeza tu. Mungu ametubariki katika hili. Mungu anaenda kutoka katika hili. Leo hii Jumapili iliyopita tufundisha somo linalohusu coronavirus. Tukasoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mistari mingi sana, mstari wa 15, mstari wa 37, mstari wa 58, 59, 60, 61, sehemu nyingi Mungu anaposema msiposimama katika haki yangu, msipotaka kuisikia sauti yangu. Anasema watu hawa wananiabudu bure wakisema maneno waliyofundishwa na wanadamu, lakini mioyoni mwao simo kabisa. Alafu msipotaka kuisikia sauti yangu, anasema nitawaletea magonjwa, nitawaletea magonjwa ya joto na upele na kuwashwa na uvimbe na mabawasiri na vitu gani. Watu hawataki kusikia kwamba hicho kitu kinaweza kutoka kwa Mungu. Kwenye dunia iliyochafuka ya mashoga ya uchafu ya watu wasioweza kufungua sura yoyote ya neno la Mungu hata kama wamekusanyika katika kanisa la Mungu huyo huyo. Sasa ninapoongea hivi naomba usijisikie kama umehukumiwa, hapana. Hatuko hapa. Biblia inasema Kristo anasema hakuja kuhukumu wanadamu. Hapana. Alikuja kuwajulisha ile kweli ili kusudi ile kweli wafanye huru. Nikitoka hapa nikasema juzi nisikia mtu mmoja anaitwa sijui TB Joshua. Nabii wa uongo mwovu sana wa Nigeria. Anasema coronavirus itaondoka kama ilivyoingia tarehe 27. Hakutaja hata mwezi. Watu wakasema wakashangilia sana. Lakini watu wengi hata watu wa duniani wanajua huyu ni nabii wa uongo. Lakini utasikia tunachanga michango, tu wagonjwa wetu tuwapeleke kwa TB Joshua. Mtu hawezi, Biblia inasema huwezi, anasema kisima samani. Kwenye Ayubu 14 anasema kisima hakiwezi katoa maji matamu na maji machafu. Na Ayubu anasema, amini, na Yakobo anasema Ayubu anasema haliwezekani jambo chafu likatoka katikati ya jambo safi, wala jambo safi likatoka katikati ya jambo chafu. Huwezi ukapata unabii wa corona kutoka kwa nabii wa uongo. Anaweza kapiga ramli ndio, lakini atakachokisema kitakuwa kinapotosha badala ya kujenga. Nimesema wazi kwamba TB Joshua ni nabii wa uongo kwa sababu halikubali neno la Mungu. Kwa hiyo ambaye amevimba akapasukia huko aliko. Yesu alisema enyi Mafarisayo wanafiki. Akarudia, akarudia, akarudia. Walikasirika. Hata akina Petro anamwambia anasema hujui kwamba Mafarisayo ulipowasema vibaya walikasirika? Akasema pando walilopanda baba, asilolipanda baba litang'olewa. Ama nabii wa uongo wengi utawaona nyakati zao siku zinakuja. Lakini turudi katika somo la leo. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati umesimama vizuri na Mungu, unamcha Mungu, unasikia neno la Mungu, unatembea katika nyua zake, unazishika amri zake. Hata kama utazingirwa na adui mbele na nyuma nyuzi 360, taarifa zitamujia kwamba nyumbani kwake nyumba inaungua, majanga yamempata. Kristo alipokuwa mchanga aliwindwa na Herode. Njozi baba mlezi Yusufu akaambiwa asema ondoka katika nchi hii, nenda huko Misri mkakae huko. Wakaenda wakakaa, baadaye njozi ikaja akasema sasa yule aliyekuwa anaitafuta roho ya mtoto wale, alisema wale inaonekana kwa timu kubwa, tayari wameshakufa, wameshaondoka. Emrudini, mwache mtoto akafanye kazi niliyomtuma. Inawezekana yule adui yako siku fulani wewe leo hii mtu akasirika na mtu anatafuta vitu, anatafuta wengine wasikia amemnyonga si mke wake akamuua, si amfanya nini, si akamchoma, mwingine wasikia amemuoa jirani yake, mwingine wasikia amemkata mikono mtoto wake na nini. Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Kama kweli wewe ndo amekukosea kweli, acha. Herode alikuwa anamtafuta Kristo. Mungu anasema mpishe, nenda Misri kae huko. Anakuja anafanya kazi, anafanya kazi, Herode anakufa, Kristo adui yake anakuwa ameondoka. Inawezekana tatizo lako likawa ni tatizo baadaye Mungu akaliua likaondoka. Tatizo la Daudi lilikuwa ni Sauli, Sauli akapatwa na matatizo makubwa, ikabidi aachane na kumtafuta Daudi, aende akamtafute akajiokoe nafsi yake mwenyewe. Lakini msingi wake ni mzuri, tusimame na Mungu. Tuende katika mstari wa 14 na tuelekee katika kufunga. Mstari wa 14 tulikuwa tumebakiza kipande 14 mpaka 18, kipande ambacho kinamhusu sana Jonathan. Jonathan ni mtoto wake Sauli. Ni mtoto wa kwanza wa Sauli na ni rafiki yake Daudi. Na kimsingi yeye alitakiwa awe mfalme baada ya Daudi, baada ya Sauli, lakini ana taarifa kwamba mfalme atakuwa sio yeye na anakubali. Na ni jambo jema, ni picha ya Mkristo ambaye anamkubali Kristo kwamba mipango yako, nia zako inabidi ukubali zikae pembeni, Kristo atawale. Daudi atawale badala ya Jonathan. Mkristo mzuri huyu. Ila anapungukiwa pointi moja, hem tuitafute tuisikie. Mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani, yuko nyikani huko, hayuko nyumbani, ngomeni. Sema amejenga nyika katika nyika. Akakaa katika nchi milima ya milima milima kwenye nyika za Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Tunaona kwamba mkono wa Mungu bado unamtunza na utatutunza vile vile. Mstari wa 15. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake, naye Daudi akawako katika nyika ya Zifu huko Horeshi. Mstari wa 16. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu, akamwambia usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako, ndivyo ajuavyo hata Sauli baba yangu. Mstari wa 18, na hawa wawili wakafanya agano mbele ya Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, na Yonathani akaenda nyumbani mwake. Huyu ni mtu mwema. Anamtia nguvu, anampa maneno ya faraja wakati yuko kwenye taabu. Na wameanzia nyuma huko. Na wote urafiki wao ulitokana na kumpenda Mungu. Tuliona kwamba ukitaka kufanya urafiki unaodumu lazima ujengwe katika tabia ya Mungu. Hawa watu wawili wote walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa wanampenda Mungu na wote walikuwa wanayaruhusu makusudi ya Mungu yanatimia katika maisha yao. Jonathan alitakiwa awe mtu wa kwanza hapa kumkataa Daudi kwa sababu ufalme ulikuwa uende mkononi mwake. Lakini anasema mimi ninachokijua, baba yangu anakutafuta hata kupata. Mungu wangu naye mtumikia amenipa taarifa. Na Daudi yamkini anajua hiyo. So Daudi alikisema ashaambiwa kwamba utakuwa mfalme. Kwa hiyo anajua ni muda tu unapitia. Leo hii tukimtumikia Mungu tukasimama katika kicho kama Daudi, kitu tunachojua kwamba tutapita salama katika kila tatizo tutakalopitia. Lakini tutakuta je, matatizo hatakuwepo? Matatizo yatakuwepo. Matatizo yatakuwepo. Lakini tutayapita salama. Sasa Sauli, amini Jonathan anamwambia wala usione wasiwasi. Akamtia nguvu, akampa faraja. Yamkini Daudi roho yake ilikuwa imeshavunjika kiasi gani, akaona mtoto wa mfalme anakuja kumtia faraja. Lakini akamwambia sasa wewe utakuwa mfalme na babangu anafahamu. Ila mimi ndo nitakuwa wa pili wako. Mimi nitakuwa makamu wako. Maneno anayosema Sauli yote yanakuja kutimia. Daudi anakuwa mfalme na nini? Moja tu halitimii. Haitokei kwamba Jonathan hawi makamu wa nani? Wa Daudi haitimii kwa sababu Daudi anakuja kutawala tayari Jonathan amekufa na baba yake. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuende katika kitabu cha, na nitaisoma ni katika kufunga. Nitaisoma sambamba, nitasoma katika King James tena. Tuende katika Timotheo. Timotheo wa pili. Na haya maneno yalikuwa yamenukuliwa kutoka nyuma zaidi. Sijayafuatilia zaidi yamenukuliwa kutoka wapi. Lakini Timotheo wa pili mlango wa 10 na mlango wa pili mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili 12 anasema hivi. If we suffer, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. If we suffer, anasema tukiteseka, tukiteswa pamoja na Kristo, tutatawala pamoja na Kristo.
Tukiteswa na Kristo, tukapitia katika tabu kwa ajili ya Kristo, tutatawala pamoja na Kristo. Huu ujumbe umfikie Jonathan na umfikie Mkristo yote yule. Jonathan hakuwa tayari kuteswa na Daudi, alafu anataka kutawala pamoja na Daudi. Haipo, Daudi picha yake ni Kristo. Hebu soma mstari wa mwisho pale, mstari ule wa sio wa mwisho wa 18 kwenye kipengele tulikuwa nasoma. Na hawa wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, akarudi kwenye pango lake, na Yonathani akaenda nyumbani kwake. Anarudi tena kwa Sauli, anaenda kwenye maisha anarudi kwenye ngome ya mfalme, anaenda kutumikiwa, anaenda kushiriki katika mtu wa zamani wa kale ambaye ni Sauli. Alikuwa na uwezo wa kukimbia akaungana na Daudi kama kweli alikuwa anataka ule ufalme. Yamkini asingewana Wafilisti kwa sababu angebaki salama, kwa sababu Wafilisti walikuja wakavamia ngome ya Sauli wakamuua. Wakamuua na Sauli. Lakini yeye anataka atembee na Kristo kwa kinywa. Yesu Mungu, Daudi Mungu anakupenda atakuokoa, utakuwa mfalme, alafu anarudi kule kupumzika nyumbani kwake. Hayuko tayari kutoka jasho. Hayuko tayari kusaga kiatu chake kupeleka injili ya Kristo. Alafu anataka thawabu za Kristo. Anataka ulinzi wa Kristo dhidi ya magonjwa. Sio kweli. Ulinzi huu haukupatikana dhidi ya ufalme wa Jonathan, haukutokea. Kwa sababu alikuwa hayuko tayari kuteseka pamoja naye ili kusudi atawale pamoja naye. Na ilikuwa ni vigumu sana Daudi apate ufalme alafu aende akachukue mtu kutoka kwenye ufalme wa zamani amuingize huku. Ilikuwa sio rahisi. Kulikuwa kuna watu huku wanateseka naye, wako 600 wanakimbia naye, wako kwenye mapango, wako pamoja naye. Lazima atapata jenerali, atapata makamu, atapata mawaziri, atapata nini. Ni sana mtu inatokea labda wakati wa uchaguzi, tutoe mfano ambao umezoeleka. Wengine wanakusanyika kwenye makampeni, wanalala usiku, wanapanga, wanafanya nini? Alafu unategemea kwamba we huendi mle. Unapumzika kwako nyumbani. Alafu unategemewa siku serikali ikiundwa na wewe uingie kwenye ile serikali. Haipo. Kristo anateseka, anapelekwa msalabani, anafanya nini na dhambi za wanadamu, alafu tunataka tuje tutawale naye wakati hatukufanya kitu pamoja naye. Kumwambia kwamba Kristo tunakupenda, Mungu anakuwa wewe ni mfalme wetu na nini, haitoshi. Lazima tutembee, sio tunene tu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema you have to walk the walk and not to talk the talk. Yaani usiishie kusema sema tu maneno, lazima uende kwenye matendo. Tukitaka ulinzi wa Kristo, tukitaka nguvu za Kristo, tukitaka kutawala na Kristo katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao, lazima tuwe tayari kutembea naye katika mapango ya Koreshi. Sio tunarudi kwenye ufalme na kupumzika, alafu tunamwambia tunataka kuwa wa makamu wako. Haipo. Hata siku moja. Hata siku moja. Hata wale mitume wa Yesu walikuwa hawalingani Mungu, Yesu hakuwapa mamlaka sawa. Wale waliokuwa wanateseka naye, wanatembea naye, wanaamka naye, kina Petro, kina Yohana ndio aliwapa mamlaka. Hawa wengine hata hatujui walikuwa wanafanya vitu gani. Nani anajua nani alifanya kitu gani? Yakobo mkubwa, sio kina Tomaso, kina Nathanieli walikuwepo tu wanatembea tembea pale. Lakini kulikuwa kuna watu ambao wanatembea na Kristo, wanapanda naye mlima, wanashuka naye mabonde. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuwe tayari kujua kanuni ya Mungu hata kama tulikuwa hatuijui, sasa tuanze kuitumia, kuitenda, kuiishi. Kwa hiyo tunaona kwamba maneno ya Jonathan karibu yote yanatimia kutoa moja tu ambalo alikuwa hayuko tayari kutembea pamoja na Kristo katika tabu zote. Ambayo Kristo, okay, unaweza kusema Kristo yupi? Picha yake ni Daudi. Wanafunzi walimuuliza Yesu wakasema, Yesu aliuliza wanafunzi akasema watu wananiita nani? Na akasema mwana wa Daudi na nini, of course aliwauliza kama sehemu mbili. Anasema sasa inakuwaje? Actually aliwauliza wa Mafarisayo. Wewe unamuita mwana wa Daudi. Inakuwaje wakati mimi nilikuwepo kabla ya Daudi? Picha yake ni kwamba Yesu Daudi ni taswira ya Yesu katika Biblia sehemu nyingi sana. Kwa hiyo watu ambao hawakuwa tayari kutawala kuteseka na Daudi walikuwa hawana uwezo wa kutawala pamoja na Daudi vile vile. Wasio tayari kuteseka na Kristo Kama Timotheo anavyosema hawezi akatawala pamoja na Kristo. Mtu hawezi akatawala pamoja na Kristo. Petro alimuuliza Yesu akasema, Bwana tazama tumeteseka hivi, tumeacha tulivyo navyo, tumefanya nini, tumefanya yani kila tutapata nini? Yesu anasema akamwambia akasema katika twende katika Mathayo 17 pale. Mathayo 19. Mathayo 19 tuone tunapotaka kutawala na Kristo. Na utawala na Kristo sio ule wa mbinguni tu peke yake, hapana, tutaishi hapa duniani. Hivi unapokuwa Mungu amekulinda dhidi ya maadui, amekulinda dhidi ya magonjwa, amekulinda dhidi ya kila uovu. Hujatawala pamoja na Kristo. Twende katika Mathayo 19, Biblia inasema hivi. Mathayo 19. Tuone hiyo kanuni ya kutawala na Kristo. Na ipo hata duniani. Mathayo 19 Biblia inasema hivi, mstari ule wa 27 Biblia inasema hivi. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Ungeweza kusema ndipo kama Jonathan angekuwa ameacha ufalme na kukaa katika nyumba ya kifalme ya Sauli, akamfuata Daudi. Sasa Petro yeye ameacha vyote akamfuata. Anasema tutapata nini basi? Mstari wa 28 Yesu akajibu, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkahukumu kabila 12 za Israeli. Mtatawala pamoja na mimi. Maana mtawala ndo anahukumu. Kwa hiyo anasema hii haitaishia hapa. Mkiacha kukaa kwenu na kujitumainia na kujifurahisha, mkaja kuteseka pamoja na mimi, mtatawala pamoja na mimi. Ujumbe Jonathan alikuwa hakuupata. Lakini sisi tuna bahati kwamba tumeupata na tupata katika sehemu nyingi za Biblia. Tukirudi basi katika kumalizia tu sehemu zile zilizobaki ndani ya dakika 2 toka tumefunga. Kwenye Samueli wa kwanza tulipokuwa pale sura ya leo, mstari ule wa mlango ule wa 23, tunaona hoja nyingine ambayo tulikuwa hatukuimaliza. Na hoja ambayo nilikuwa sijaweka vizuri. Okay, nafikiri zile hoja za msingi tumezimaliza. Hoja zote za msingi tumezimaliza. Lakini tu katika kufunga kusisitiza, tumeona vitu vikuu vitatu. Kwamba katika maisha unapokuwa na maono kutoka kwa Mungu, usitegemee kwamba watu wengine watakuwa wameyaona na watayaelewa. Kazi yako ni kuwafahamisha mpaka waelewe, na wengine hawatakaa waelewe kabisa. Tunaona kwa Daudi hivyo. Lakini tunaona kwamba sio kila unapowatendea watu wema ndipo watakurudishia wema. Awe ni ndugu, awe ni jirani, awe ni mpendwa, awe yote yule. Usitegemee. Kuna msemo wa dunia unasema hivi, tenda wema nenda zako. Mtu, na ndio somo la leo. Mtu yoyote ambaye anataka kuishi kwa stress, nisitize hivi, kwa maumivu na machungu ya moyo, tegemea kulipwa mema na wanadamu. Ukitaka hivyo, tegemea kulipwa mema na yeyote yule, na jirani yako, na ndugu yako, na baba yako, na mama yako, na mkeo, na watoto wako. Tegemea hivyo. Tegemea hivyo utataabika sana. Na ukitegemea kwamba nitatenda mema pale ambapo nategemea kurudishiwa, napo ujue kwamba hutakaa upate siku ya kutenda wema, kwa sababu uwezekano wa kurudishiwa haupo. Hata katika maisha ya kawaida tu. Nenda kachukua hela yako mkopeshe mtu. Na mkubaliane tarehe na yamkini hata muandikishane, uje uone kurudishiwa kwake kama kutatokea. Mtasumbuana sana eti. Na hapo watu wanafundisha kitu kimoja cha kikanisa kwamba ni mara nyingi sana Biblia inasema anasema kukopesha, mnapokopesha msitegemee kurudishiwa.
Kama unategemea urudishiwe basi usikopeshe. Tafuta sababu zozote zile usikopeshe mtu. Kopesha mtu pale tu unapokuwa na uwezo unasema unajibu moja tu la msingi kwamba niko tayari bila hata kugombana naye kukubali kupoteza ile pesa niliyomkopesha mtu. Hapo ndo utakuwa na amani. Lakini unapokopesha mtu hauko tayari kuipoteza, ujue kwamba saa yote mtagombana. Lakini isituzuie kutenda mema. Na hiyo jinsi Paulo anasema jinsi ninavyotendewa vibaya na ninyi ndivyo nitakavyoendelea kuwapenda zaidi. Lazima jitahidi kama ni baba, kama ni mama, endelea kuwatendea watoto wako vizuri hata kama uone wanakujibu. Sana tu. Endelea kuwatendea jirani zako sana tu. Endelea kuwatendea watu wa kanisani sana tu. Endelea kuwatendea sana tu. Hata kama hawatakujibu. Hata kama hawatakurudishia. Kwa hiyo sura ya leo inatufundisha namna ya kuwa na amani na Mungu na wanadamu bila kutegemea mema kutoka wanadamu, na mema mengi yatatoka kwa Mungu. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa somo la leo. Asante kwa kujifunza habari na tabia njema hii Mungu ya kutenda mema hata bila kutegemea kurudishiwa. Na Mungu ndio ulioitenda wewe mwenyewe, ulitupenda hata tulipokuwa hatupendeki. Na unaendelea kutupenda Mungu hata tunapoendelea kukusaliti na kutukana na kuishi matendo mabaya, lakini Mungu bado unaendelea kutupenda pamoja na adhabu tunazopata, lakini Mungu wa mbinguni upendo wako ni mkuu kwetu. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Tunakupokea. Amen.